Revu vibaya. Sasa wewe unaona kikongwe kama yule lijimama, watu washapita nalo kibao, washapiga wewe, kimechakaa watu. Urusi kuna huduma ya kukata mshipa wa aibu na wasiwasi, inawezekana walishiriki wote pamoja wakaenda Urusi kwa ajili ya kukata mshipa.
Mfuatiliaji wa channel yetu, kama ni mara kwanza kuweza kutembelea katika channel hii, basi ni kuomba uweze kubonyeza kitufe chekundu hapo ili upate kusubscribe uweze kupata matukio mbalimbali kutoka katika channel hii. Okay, kama ilivyo kawaida kuweza kupiga story mbalimbali na wadau mbalimbali. This time tumeweza kufika katika eneo fulani kwa ajili ya kuweza kupiga story na Mr. Pimbi hapa. Machache ambayo tunakuja kupiga story, mojawapo ikiwa ni issue ya Harmonize ambayo tumeweza kuisikia siku mbili tatu hapo, kama sio jana hapo, kuna tukio moja ambalo lilikuwa ni kubwa zaidi ambalo alilifanya ambalo umati wa Tanzania wengi walikuwa wakiusubiri sana sana. Mr. Pimbi hapa atakwenda kulielezea kama ni moja kati ya watu ambao wako jirani zaidi na wasanii wa Bongo hapa. Okay, Mr. Pimbi, habari yako?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Sijui nyinyi hapo.
Safi safi, mambo ya muda.
Safi kabisa.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya mambo kadhaa nadhani yanaendelea kutrend sana mitandaoni. Bila shaka unapata kuyasikia.
Ya, nimewasikia vizuri, nimeyasikia na nimeyaona.
Kabisa kabisa. Okay, kabla ya kuweza kudrop ya kwangu, kama lipi umelisikia?
Si huyo mla sigara bwege huyo?
Mla sigara bwege ndo nani huyo sasa?
Au utamjua wewe, anakula sigara bwege, sigara poli.
Ina maana Hamo ni mla sigara bwege.
Sasa unafikiri nani kama sio yeye?
Si ni msanii kabisa huyu, si tunamtegemea, au unamwambia mla sigara bwege tena?
Sasa wasanii wengine si nani, ubongo umeganda kidogo.
Lakini kama wasanii wengi sana wanakula sigara, kwani hiyo tatizo liko kwa Hamo peke yake?
Tatizo sio kula sigara. Tatizo ni kula sigara alafu ika kudrive. Yaani ile sigara ikaanza kukuendesha wewe. Ni tatizo kubwa.
Unataka kusema Hamo anakula sigara afu sigara inamdrive vibaya?
Inamdrive vibaya. Sasa wewe unaona kikongwe kama yule lijimama, watu washapita nalo kibao, akina Msami, sio akina nani wamepita nalo kibao, alafu wewe ndo unaenda kujitwisha unaweka na pete.
Mimi hapo sijafika kwanza. Jimama lipi hilo unalisemea wewe kwanza? Mbona kama unanichanganya hivi?
Si hilo hilo lilovishwa pete? Huyo alikuwa anatoka na tajiri wa Biko.
Ili mama mtu.
Wakina Msami washapiga wewe. Kimechakaa watu. Yeye ndo anaona kipya, kumbe watu wameshapiga wamechakaza vibaya sana.
Mimi sijamuelewa huyo mama unamsemea. Mami ninamjua shemeji yetu Kajala, ndo huyo unamsema?
Mimi sijui, ila nakwambia alovishwa pete huyo huyo.
Hiyo ya jana eh?
Yes, bibi kizee, kwani mabibi kizee wako wangapi? Si yeye tu.
Okay, sawa. Labda tuweze kukubaliana na hilo ambalo wewe unalizungumza kwa sababu nikiangalia ni mtu ambaye nilianza kumuona toka zamani sana, ni toka wakati niko mdogo mdogo kabisa naangalia Bongo Movie alikuwa bado ana trend, lakini mpaka sasa hivi bado ana trend. Lakini katika issue hiyo mimi sitaki kusema sana. Mapenzi bwana hayana umri. Wewe unasemaje hapo?
Mapenzi yana umri bwana.
Hayana.
Yanao, nakupa fakti. Unajua uko unaongea na mtu wa fakti.
Yes.
Kwa hiyo ukiongea kidogo relax. Nakupa fakti.
Okay, hebu zimwagike hizo tuzione.
Sayansi inasema hivi, ama wanasayansi, hata katika vitabu vya dini, Qur'ani na Biblia, mwanamke anapofika umri wa miaka 40, nguvu ile ya kuproduce ya uzazi inaanza kushuka.
Yes. Yeah.
Hata ile hamu ya tendo lile la ndoa inaanza kupungua.
Yeah.
Unakuta mwanamke kama alikuwa anaweza akakutana na mume wake au boyfriend wake kwa wiki mara tatu, kutokana na umri inabidi akae wiki mbili, wiki tatu. Hizi wiki mbili zote, wiki tatu ni za kutafuta nguvu na hamu ile. Sasa yule she's about 40 something. Sasa hata nguvu na ile hamu itapungua. Kwa hiyo mwisho wa siku huyo mzee wa sigara poli ataanza kumsaliti tu. Sababu huwezi kukaa na mwanamke ambaye hamu yake imeanza kukata alafu wewe ndo kwanza damu inachangamka.
Lakini nachelewa sana kuamini katika ishu kama hizo kwa sababu ukiangalia katika ulimwengu wa sasa hivi umri ni namba tu, lakini watu wanaweza wakafanya vitu ambavyo vinaenda beyond na hivyo ambavyo tunafikiria. Kuna madawa mengi ambayo yapo ambayo yanaweza kaboost watu wakafanya vitu kama hivyo. So mimi bado niko katika upande wa Harmonize, kila alichokifanya kiko sahihi kabisa na shindwa kabisa kupata connection ya kile unachoniambia.
Madawa yatabusti wewe kijana, sio kikongwe.
Yes.
Yaani unaenda kuniambia bibi cheka wewe ndo kambusti na dawa za nani hizi, alafu utapata nini?
Inawezekana.
Hakuna, kuna umri, yani kuna umri kama mimi, wewe, na huyo mla sigara poli. Ukibusti jambo linaeleweka kwamba kweli tuna boost. Sasa kikongwe bibi kizee una boost nini?
Sasa na tukirudi katika upande wa bibi mwenyewe Kajala, ni kusema kwamba amekuwa na tamaa ya mali, amekuwa na tamaa ya pesa, au nini ambacho kinamsukuma aweze kwenda pale kwa mtu ambaye tayari alikwisha kumkataa mwanzo?
Huyu ndugu yenu Hamo anajitafuta. Nimeshasema na narudia tena kusema, Hamo ameshaporomoka kuanzia trending mpaka mziki wake kufanya vizuri, amekwisha poromoka. Mtu asiyekubali ni mbishi na unamwacha na ubishi wake, lakini Hamo amekwisha poromoka muda mrefu. 2021 Hamo ni mwanamuziki ambaye alifanya vizuri. I appreciate na kubali. Mimi ni mtu wa fact.
Yes.
Lakini baada ya hapo sio mtu ambaye anafanya vizuri. Sasa ile 2021 amejaribu kujitafakari ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya afanye vizuri. Akagundua labda kutokana na kuingia mahusiano na Kajala ndo kitu ambacho kinaweza kumsaidia kuingia on trending. Umeelewa?
Yes.
Wakati huo ameshaachana naye. Kwa hivi anavyotafuta kwa nguvu mahusiano, anatafuta kuingia on trending, anatafuta kufanya vizuri, na anatafuta kufanya vizuri mara baada ya kuona bwana mdogo asiyekuwa na makuu Vanny Boy, mtoto wa Mbeya, Raymond Mwakyusa anakimbiza vibaya na ukasi ya upepo mkali. Na yule bana, ile ni nguvu ya Mungu.
Yes.
Unajua Mungu akishatia nguvu yako pale, mtu hatafanyaje? Sasa ile kasi ya Rayvanny inawashtua watu wengi sana, inawashtua wasanii wengi sana. Mimi naweza nikakutajia top list ya wasanii watano na bado huyo msanii wako Hamo usimuweke.
Yes.
Namba 1 kwa mwaka huu 2022 anayefanya vizuri, wa kwanza ni Rayvanny, wa pili ni Diamond Platnumz, wa tatu Mac Voice, wa nne Zuchu, wa tano Marioo.
Yes. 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 Hapo kama umenipiga na kitu kizito kichwani, yes. Nashindwa kuelewa ni kwamba Marioo amzidi Hamo, Rayvanny amzidi Hamo. No, umempiga na kitu kizito kichwani. Hebu fafanua vizuri tuone.
Asante, umekuja huko na mtu wa fact. Huko na mtu wa fact. Wimbo wa Tetema ndo wimbo bora mpaka sasa, unaendelea kufanya vizuri. Achana na Tetema.
Sio mwaka huu lakini.
Achana na Tetema sasa ya miaka hiyo.
Yes.
Wimbo I Miss You ndo wimbo bora na ndio wimbo ambao video inayoongoza kwa gharama kubwa zaidi ya milioni 100. Hakuna mwanamuziki Tanzania ambaye ameshawahi kuinvest kwenye video yake. Achana na audio hiyo, nakupa investment ya video tu. Video imeenda zaidi ya milioni 100. Nani utaniletea amefanya hivi? Lakini isitoshe, pamoja na kuweka gharama, unaweza kuweka gharama na nyimbo isifanye vizuri. Wimbo unafanya vizuri. Yaani wimbo unafanya vizuri. Sasa natoka huko kwa Rayvanny, maana ni mkubwa huyo. Mimi sitaki kumzungumzia na kumlinganisha na hawa vidagaa. Bwana mdogo Mac Voice anapeta na wimbo wa Mama Yoyo. Ndo wimbo bora wa upcoming. Ukinitafutia wimbo wa upcoming bora ni wimbo wa Mama Yoyo. Toka hapo Diamond usimguse, he's the best. Toka hapo njoo kwa Marioo. Ni wimbo gani huyo Hamo alioufanya mwaka 2022 ambao umefanya vizuri zaidi ya Bia Tamu? Wimbo ambao umeimbwa mpaka bungeni.
Okay, nakuelewa. Narudi hapo maana bado sijakuelewa vizuri, yani kuweza kupata maana ambayo unaisemea. Nataka nistiki hapa hapa pale ambapo nimeanza mwanzo kuulizia haya mahusiano ya hawa watu wawili. Wakati pete ya Kajala inakwenda kuvalishwa katika kidole chake kutoka kwa Hamo, mtoto wake Paula alikuwepo, ulishuhudia?
Mimi nimeona mitandaoni.
Umeona alikuwepo Paula?
Nimemuona.
Unalizungumziaje hili tukio, yule ambaye alishuhudia baba yake wa kambo akimtongoza, alafu leo hii tena anakuja kushuhudia mama yake anakuja kumrudia mtu yule yule? Huoni kama ni kitu ambacho kiko tofauti na maadili ya Tanzania?
Urusi kuna huduma ya kukata mshipa wa aibu. Hiyo huduma iko Urusi. Kama unataka usiwe na aibu unaenda Urusi. Na wasiwasi na hawa familia hii familia ya hivi sasa, familia iliyojitengeneza sasa hivi.
Na wasiwasi inawezekana walishiriki wote pamoja wakaenda Urusi kwa ajili ya kukata mshipa wa aibu. Hawana aibu. Haiwezekani mwanaume aliyetongoza binti yako akamtumia na picha za utupu, wewe umerudiana naye. Huyo baba yako unayemwita baba yako alikutongoza na akakutumia picha za utupu, wewe umeenda na unashangilia, unarukaruka. Ndio maana nakwambia mshipa wa aibu hawana, na sio mshipa wa aibu, roho ile ya kibinadamu hakuna.
Aliokata mshipa wa aibu hapa sasa ni nani? Paula, Kajala au Hamo?
Wote wamekata mshipa wa aibu, na nina wasiwasi kuna uwezekano mkubwa sana anawavutisha sigara poli, sio akili timamu zile.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana anawavutisha sigara poli. Sitaki kujua sigara poli ni nini, maana sio kazi yangu kuweza kujua. Sawa. Style ya Harmonize kuweza kuvuta hizi sigara huenda ndio ambayo inamsababishia kikohozi katika uimbaji wake, au kuna nini haswa pale?
Sasa unafikiri kikohozi kinatoka wapi?
Au ni style fulani ambayo anaweza kuintroduce kwa ajili ya kupush muziki wake?
Unaona wakati yuko W alikuwa na mambo hayo.
Kwangu mimi nahisi kama ni moja kati ya issue ambazo zinapush muziki wake, kama vile ambavyo tunamuona King Kiba na style yake ya yo, akipiga tu hivyo inafahamika, na Harmonize basi akikohoa inafahamika. Kwa sidhani kama kuna haja ya kumcrush sana katika issue hiyo. Unazungumziaje hapa?
Ile imekuja tu automatically, lakini in nature ni sigara bwege ndo zinamsababisha kukohoa kohoa ovyo. Wewe hujakaa na wavuta sigara bwege,
Kwa ile sio style kabisa ya muziki.
hakuna style pale. Ile ni sigara bwege inamsumbua.
Kwa hiyo ni kusema kwamba kile ndio ambacho kinashusha style yake ya kuimba au ni nini?
Kinachoshusha style yake ya kuimba ni kwa sababu tu ameacha kuamini kwenye mziki wake, ameenda kuamini kwenye kiki za ajabu ajabu ambazo hazina kichwa wala miguu. Wakati wenzake wanafanya kazi kubwa, mtu kama Rayvanny ameshiriki tuzo nchini Puerto Rico.